Watanzania wenzangu, hebu tutafakari kwa pamoja maneno haya.
Hivi nini haswa ambao huwa kinasababisha mpaka mtu anafikia hatua ya kuwa tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine? Anakuwa tayari kuvaa mabomu na kwenda kujilipua kwenye kituo cha polisi, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua kwenye mkutano wa hadhara wa kiongozi fulani, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua bungeni, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua katikati ya kadamnasi. Nini kinachowasukumaga watu kiasi hiki? Inakuwaje watu wanakosa hofu ya kufa, hofu ya kupoteza maisha, hofu ya kudhuru? Nini hasa huwa kinawasukuma watu kiasi hiki? Kuna kipindi nilikuwa ninajiuliza sana kuhusu radicalism ambao wanaita itikadi kali, au siasa kali au imani kali, whatever the way you want to put it. Nilikuwa najiuliza hivi inakuwaje mpaka kundi kubwa sana la vijana kwenye taifa fulani linakubali kuingia porini na kujitrain kama jeshi, alafu linakuja kupambana na majeshi ya serikali. Wewe inakuwa ni nini haswa? Nini kinachowasukuma wale vijana? Nini kinachosukuma watu mpaka wanafikia hatua ya kukubali kushika silaha, kukaa porini for months if not years, kisha kurudi uraiani kupambana na majeshi ya serikali? Kama tulivyoona kule Nigeria kwa mfano. Ni nini haswa kinawasukuma watu kufanya vitu vya aina hii? Au kule Afghanistan kwenye nchi nyingi za Kiislamu. Ni nini haswa kinawasukuma watu mpaka wanafikia hatua ya aina hii? Nilikuwa najiuliza hivi nini haswa ambao huwa kinasababisha mpaka mtu anafikia hatua ya kuwa tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine? Anakuwa tayari kuvaa mabomu na kwenda kujilipua kwenye kituo cha polisi, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua kwenye mkutano wa hadhara wa kiongozi fulani, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua bungeni, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua katikati ya kadamnasi. Nini kinachowasukumaga watu kiasi hiki? Inakuwaje watu wanakosa hofu ya kufa, hofu ya kupoteza maisha, hofu ya kudhuru? Nini hasa huwa kinawasukuma watu kiasi hiki? How do they become this radical? Nini hasa huwa kinawasukuma watu? Unajua, wakati mwingine nilikuwa nalaumu sana dini. Nikawa nasema kwamba ai bana, hizi imani za kidini za kishenzi sana. Dini ndo zinatengeneza itikadi kali. Itikadi kali ndo zinasababisha watu wanakuwa na roho za kikatili kiasi hiki. Watu wanaenda kufanya ukatili kiasi hiki. Nikawa nalaumu wale watu muda mrefu sana. Nikawa nalaumu kwa nini wanakuwa wanyama kiasi hiki. Lakini kwa kuangalia matendo ambayo yanafanywa kwenye nchi yetu na response ya viongozi, response ya tabaka tawala, nimekuja kugundua kwamba wakati mwingine hawa watu ambao wanakuwa radical wanafanya hivi kwa sababu wamelazimishwa kufanya hivi. Nimekuja kugundua kwamba radicalism wakati mwingine is not a choice. Kuna wakati watu wanasukumwa mpaka wanafika chini kabisa kwenye bottom rock, kiasi kwamba direction pekee iliyobaki ya kwenda ni juu. Yaani wanasukumwa to the limit kiasi kwamba inafikia mahali hawana namna nyingine isipokuwa kufanya hivyo wanafanya, isipokuwa kuwa radical, isipokuwa kuingia msituni na kuamua kuwa wanahitaji kuwa waasi. Yaani sio kwamba wanachagua, kuna hali fulani ambazo huwa zinawasukuma mpaka wanafikia hatua ya kubehave kwa namna hiyo. Ukishamfanyia binadamu ukatili kwa muda mrefu sana, sawa? Ukishamfanyia binadamu mwenzako unyama kwa muda mrefu sana, ukishamkandamiza binadamu mwenzako kwa muda mrefu sana, ukishamuumiza binadamu mwenzako kwa muda mrefu sana, akavumilia na kuvumilia na kuvumilia na kuvumilia, and then on top of that ukaongeza arrogance, ukaongeza hali ya kutokujali maumivu yake, ukaongeza hali ya kumfanya aone kama sio tu kwamba unamuumiza, bali hauyajali maumivu yake hata kidogo. Unajua kuna kule kumuumiza mtu alafu ukapretend kwamba unamjali, sawa? Kwamba unamuumiza, ni kweli wewe ndio unamuumiza, lakini unaonyesha ile hali fulani ya kukea, unaonyesha ile hali fulani ya kuguswa na ubinadamu wake, ya kuguswa na maumivu yake, kiasi kwamba angalau una pretend kwamba unamjali. Kuna hali hiyo ambayo kwa namna moja au nyingine huwa inamsoften yule mtu.
Inamfanya yule mtu aone kwamba angalau huyu mpumbavu japo ananiumiza, lakini anaujali ubinadamu wangu. Au unamfanya yule mtu akutengenezee ile wanaita benefit of doubt, right? Kwamba aone ahisi kwamba pengine humuumizi makusudi, eh? Pengine haujapenda kumuumiza, au pengine yeye ni collateral ya kitu kingine. Yaani kuna ile hali fulani unamuumiza mtu alafu unamfanya awe na second thought kuhusu kumuumiza kwako. Akuone kwamba wewe ni oppressor, lakini wakati akuangalie pia kwa jicho lingine kutokana na jinsi unavyo pretend kwamba unajali maumivu yake. Sawa? Hii hali ya kujali kwa namna moja au nyingine inaweza ikamtengenezea mtu double consciousness. Sawa? Akakuona kama mkatili, lakini wakati huo huo akawa na second thought kwamba pengine huyu mtu haniumizi makusudi, au pengine huyu mtu atabadilika muda fulani, au yani akawa na ile second thought ya kumsababisha akufikirie mara mbili. Lakini ukimuumiza mtu kwa muda mrefu, ukamkandamiza, ukampress mpaka pale mwisho kabisa, alafu wakati huo huo ukaonyesha kuto kujali maumivu yake hata kidogo, I swear to the living God, hii inaweza ikawa entry point ya radicalism. Hii inaweza ikawa passport ya radicalism. Hawa waasi kwenye nchi tofauti tofauti, ukiwafuatilia sana utagundua ni watu ambao walikuwa wanaumizwa na kunyanyaswa sana, ni watu ambao walikuwa wanakandamizwa sana, ni watu ambao walifikia mahali wakasema sasa we don't have any other choice than kujitoa sadaka sisi kwa maslahi ya hao wanaokuja nyuma yetu. I think wakati mwingine hii ni sababu. Of course after that kuna nguvu nyingine kutoka nje zinaweza zikaingia sasa kutake advantage ya hiyo hali, sawa, na kuimanipulate for different interests. Lakini entry point, mwanzo wa radicalism mara nyingi huwa ni mkatili mmoja kumuumiza mnyonge fulani na kuto kujali maumivu yake kwa muda mrefu. Naiona hali ambayo inaendelea Tanzania sasa hivi, ushenzi unaofanywa na serikali ya Rais Samia, maumivu makali ambayo Rais Samia anasababishia watu na arrogance inayokuwa displayed na serikali yake. And I'm starting to see this small introduction to radicalism. Ninaanza kuiona hii hali. Now tunaweza kusimama na kuanza kusema jamani, tuwe wazalendo, acheni kufanya hivi, unajua bla, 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 tukaongea maneno mengi sana, lakini if we don't attend this cause as it is, tunawasukuma watu kuwa radical, tunawasukuma watu kuanza kufikiria kujitoa mhanga, tunawasukuma watu kuanza kuwaza kuingia porini, tunawasukuma watu kuanza kuwa waasi, kwa sababu the truth is watu hawatavumilia siku zote. They won't. They won't. They will reach a point where there is no way they can endure anymore. Watafikia hiyo hatua kwamba hawawezi kuvumilia tena. We are heading there. We are heading there. Tena tunaelekea kwenye hilo eneo kwa kasi ya ajabu kabisa, kwa sababu tayari kuna combination ya vitu viwili. Kuna combination ya ushenzi, ukatili na unyama mkubwa wa serikali uliochanganyikana na hali ya kutokujali, ambayo kwangu ni highest level ya leadership irresponsibility kabisa kabisa kabisa. Now huwa inaanza kama subtle, inaanza ndogo ndogo kabisa, afu kadiri siku zinavyozidi kuendelea inazidi kuwa kali. Kwa mfano Watanzania wameshafanyiwa ukatili kwa muda mrefu sana, for years. For years wamekuwa wafanyiwa ukatili. Uchaguzi kuporwa wala sio jambo la ajabu Tanzania. For years mambo hayo yalikuwa yakifanyika. Lakini ni kwa mara ya kwanza kwenye serikali hii tunaanza kuona ushenzi ukichanganyikana na arrogance. Ni kwa mara ya kwanza. Ni kwa mara ya kwanza tunaanza kusikia Umma unalalamika kwa viongozi. Kwa mfano, mama mjamzito analalamika kwa kiongozi mkuu wa mkoa kwamba jamani, nimeenda hospitali kujifungua, nimeshindwa kupewa huduma ya kujifungua na kulazimishwa niende nikanunue vifaa kwa sababu hospitali haina vifaa. Kisha mkuu wa mkoa akamjibu, kama hutaki kununua vifaa ulivyoambiwa, nenda kapasuliwe na mume wako. This level of arrogance ni mpya kwenye serikali hii, sio jambo la kawaida. Ni kwa mara ya kwanza tumeanza kusikia umma ukiwalalamikia viongozi kwamba jamani, hizi tozo mnazo introduce kila siku zinatuumiza, zinatukandamiza sisi watu wenye kipato kidogo. Kisha viongozi wakarespond kwa kuwaambia kwamba kama hutaki tozo, amia Burundi. This level of arrogance sio ya kawaida, tumeanza kuisikia kwenye utawala wa sasa. Umma kulalamika kwamba jamani, tunahitaji katiba mpya, tunahitaji katiba inayojali maslahi yetu, tunahitaji katiba ambayo inaweka mbele maslahi mapana ya umma, hatukubaliani na mwenendo wa sasa. Kisha kiongozi mkuu wa nchi kusimama kwenye podium publicly na kusema kwamba katiba ni karatasi tu. Katiba aliyoapa kuilinda, katiba iliyomuingiza madarakani, kiongozi wa nchi anasimama anasema ni karatasi tu, ni kijitabu tu ambacho hakina maana yoyote. This level of arrogance sio ya kawaida, imeanza kuonekana kwenye awamu hii, sio ya kawaida kabisa. Umma unalalamika kwamba jamani, tunatekwa, tunauawa, tunapotezwa, watoto wetu wanaondoka kila siku, tunaachiwa madimbu ya damu. Watu wanalalamikia maumivu ambayo yanaonekana dhahiri kabisa. Kiongozi mkuu wa nchi anasimama kwenye podium na kusema utekaji ni drama. This level of arrogance ni mpya kwenye uongozi huu, hatujazoea. Kulikuwa kuna pretense kwenye regimes zilizopita, kulikuwa kuna pretense fulani. Hata kama serikali ndio ilikuwa inashiriki katika kufanya ushenzi, ilikuwa bado ipo accountable kwa umma kiasi kwamba ilikuwa inapima maneno yake, ilikuwa inapima kile inachokiongea mbele ya umma, ilikuwa inatambua kwamba ina wajibu fulani mbele ya umma. Lakini sasa hivi mtu kama Mzee Ali Kibao anachukuliwa mchana kweupe na polisi wa serikali, anaondoshwa kwenye basi, anaenda anauawa, kisha mwili wake unatupwa ukiwa umemwagiwa asidi na kila kitu. Alafu wakati huo huo rais wa nchi, comforter in chief, anasimama na kusema yani amekufa mtu mmoja tu, mnapiga kelele azifu amekufa watu sijui wangapi. This level of arrogance ni mpya kwenye kipindi hiki, sio kawaida. Katika kipindi ambacho watu wanalilia political reforms, wanalilia electoral reforms, wanasema kabisa ushenzi uliofanyika sio jambo la kawaida, hatutauvumilia, tutatoka fronti kupingana na ushenzi. Kipindi cha uchaguzi, kipindi hicho hicho ambacho ndio cha uchaguzi, rais wa nchi anamkamata mpinzani wake wa juu kabisa na kumpakazia kesi ya uhaini, kisha anamweka ndani. Mpinzani wa chama kinachofuata anampakazia mavito ya ajabu ajabu, anamuondoka kwenye kinyang'anyiro, kisha anatumia trillions of taxpayers money kwenye taifa maskini kabisa kuratibu igizo la wazi kabisa la uchaguzi. Alafu baadaye anasimama anajitangaza kwamba ameshinda kwa asilimia 98. This level of arrogance ni mpya kwenye regime hii. Igizo la uchaguzi linafanyika, watu wanatoka kudemonstrate. Kwanza watu wanaanza kabisa kutoa ultimatum, jamani, tutatoka kuandamana, tutatoka kuandamana kupinga ushenzi wa serikali, tutatoka kuandamana kupinga ili igizo linaloitwa la uchaguzi. Watu wanatoa ultimatum hii, kisha rais wa nchi anasimama, badala atumie hata ile lugha ya kiuongozi ya kuwaleta watu pamoja, ya kusema kwamba ise tujaribu kuavoid hili jambo linaweza likaleta machafuko kwenye nchi. Anasimama anafanya chest thumping na kusema kwamba mimi ndo amri jeshi mkuu, hapata kuwa na nywinywi wala nywenye.
This level of arrogance is new. Hatujazoea kuona arrogance ya aina hii kutoka kwenye uongozi wa juu kabisa wa nchi. For 3 consecutive days watu wanaandamana, wanachoma vitu, wanafanya nini, wamejaa kila mahali. Hakuna statement yoyote ya kiongozi mkuu wa nchi, hakuna. Alafu 3 days later anaibuka from nowhere na kujitangaza kwamba yeye ni mshindi wa uchaguzi. This level of arrogance is new. Hii arrogance ni ya hali ya juu kabisa. Wakuu wa mikoa wanasimama na kutoa vitisho, sijui tuna mbwa, sijui tuna jeshi, sijui tutaua watu, sijui tutaumiza watu. How can you act this arrogantly? Taifa ambalo lina umma wa watu milioni 67, una askari 50,000 tu. How can you be this arrogant? How can you be this inconsiderate? I don't know what these people are thinking about. Trust me, hii tabia, hii arrogance inapeleka watu kwenye radicalism. Hii tabia, watu wanasimama wanalalamikia utendaji wa kishenzi wa serikali, wanalalamikia upumbavu unaofanywa na serikali, wanalalamikia ukatili unaofanywa na serikali, kisha rais wa nchi anatumia coercive apparatuses kama jeshi la polisi, jeshi la kulinda nchi na kadhalika, kwenda kuwanyakua mtu mmoja mmoja wale wanaolalamika, aidha kuwaua, kuwapoteza, kuwasukuma jela openly. Unajua kuna ile hali ya kufanya katika kificho ya kusema kwa I say angalau niwe na hofu na umma, hao watu wanaweza waka respond negatively nikaharibu nchi, basi niwe nafanya kwa siri. Lakini rais wa nchi anafanya wazi kabisa, tena bila kuonekana kukea hata kidogo. Hii arrogance ni ya level ya juu kabisa, and trust me, you are pushing people towards radicalism. Unawasukuma kuwa waasi. I mean, it doesn't take rocket science to see this. Metamorphosis ya radicalism inaonekana kabisa, stages zinaonekana kabisa kwamba hao watu wana march towards radicalism and they are almost there. They are almost there. Wamekaribia kufika kabisa. And trust me, kwa jinsi tulivyoona vijana wamerespond kipindi hiki, ni wazi kabisa kwamba vijana hawana tone la hofu tena tena. We used to think that, oh, Watanzania ni waoga sana, hawawezi kufanya kitu chochote, bla bla bla. But response ya vijana kwenye hizi siku tatu imeonyesha wazi kabisa kwamba they don't give a fuck. Hawaogopi chochote, hawaogopi kuuawa. Nimeona videos nyingi za watu wamepigwa risasi, midomo inaning'inia hivi, wengine miguu imechafuka risasi, wengine wamekufa, and people are still marching. This should send a certain message to our so-called leaders. And the worst is millions of young people outside there. Haya mamilioni ya vijana ambao wako mtaani, they don't have anything to lose. You should understand that. They don't have anything to lose. They don't. They don't. Tumeona kwenye siku tatu hawana chochote cha kupoteza. They don't belong to the middle income bracket. Hawapo kule. Hawapo kule. Wapo kwenye bracket ya chini kabisa ya wale wa Tanzania maskini ambao ndo majority, and they don't have anything to lose, and they are not even fearful. You should, lazima ufikirie mara 800 kuhusu hili jambo. You are pushing the country towards radicalism. Simple like that. You see, kuna levels za hofu, au sio? Watu huwa wanaogopa jeshi la polisi, sawa? Lakini kwenye hizi siku tatu tulizoziona ni kwamba people are not afraid of the police force. They are not. Polisi wamekuja, wengine wamepigwa, wengine wamenyang'anywa, wamevuliwa mpaka nguo, watu wanavaa viatu vyao na jezi na uniform zao. Ni kuonyesha kwamba hawaogopi jeshi la polisi. Then rais akasema kwamba ngoja anyanyue baa kidogo, akaamua kuintroduce jeshi la kulinda taifa, right? Lije kutuliza umma kwa kudhani kwamba lile jeshi litakapokuja na mauniform yao, mavifaa yao na silaha zao, labda umma utaogopa na kuanza kukimbia. Yet Uma umeona jeshi ndo ukaanza kushangilia, unasema jeshi, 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 jeshi lichukue nchi, hatumtaki Samia. Uma mbele ya jeshi unachukua picha, mabango ya Samia unayachoma, unachoma vitu mbele ya jeshi. I think this should send a message to the so-called leaders, unless ni wapumbavu wa hali ya juu kabisa. Watu hawaogopi polisi, hawaogopi jeshi. What do you think is their next option? Trust me, wale tulioangalia movie ya Sarafina ya kipindi kile, mnakumbuka wale wanafunzi pale darasani walisemaje? They said ban, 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 and then they marched outside and started to burn everything on their way. Huko ndiko tunakoelekea, huko ndiko tunakoelekea. You have already pushed people to the limit, and their next response is resist, resist, resist. Us, us, us. They'll be doing that. Wataasi, wataingia porini, hawatabeba bunduki, lakini watabeba rungu, watabeba mapanga, watabeba chupa zilizojaa petroli, wataanza kuzunguka kwenye majengo ya serikali, wataanza kuvizia viongozi, wataanza kwenda kwenye mikutano, wataanza kukamata mmoja mmoja na kuua. You won't be able to contain them, unfortunately. Now, mtatumisinterpret kwa kusema kwamba oh, ninyi sio wazalendo, hampendi nchi, mnataka kuchochea vurugu, bla bla bla. Lakini uhalisia ni kwamba you guys don't seem to love our country any time bit. Ninyi ndio mnaolisukuma taifa kwenda kwenye uchafu wa hali ya juu. And trust me, tupo karibu kuliko mnavyowaza. Hizi siku tatu zimeonyesha introduction tu. And the reality is we are on the verge. Tupo pale kabisa, tumeshasimama hivi. Stop being arrogant. Stop being arrogant. Stop oppressing people. If you truly care about the nation, if you truly care about kesho ya taifa, start behaving. Hizi siku tatu zimeonyesha kitu cha tofauti sana. I swear to the living God, soon watu wataanza kujitoa mhanga. Soon watu wataanza kuwa waasi. Soon watu wataanza kuopt means za kukataa kutawaliwa na washenzi. And trust me, you won't like it. Now, wanasemaga asiyesikia la mkuu huvunjika guu. We said. Tukumbushe tu ule mstari wa Biblia kutoka kwenye kitabu cha Mithali, nadhani ni 18 mstari wa 16 au 16 mstari wa 18, ambao unasema kiburi hutangulia maangamizi. Good luck.
Je, nini maoni yako?